Sisi Waluhya hatuwezi pangwa na mtu mwenye ameshakuwa impeached. Sisi Waluhya si watoto, na tunakuambia Gachagua, hii mambo unajaribu kutafuta sympathy kwa Waluhya, wacha tukwambie Gachagua, sisi hatukufahamu na hatukutambui. Na hii mambo unajaribu kujipeleka, hatunajipeleka Uluyani, hatunajaribu kupanga Waluhya, haitawezekana. We ni mtu mwenye unapigwa tear gas mpaka unakojoa kwa suruali. Tunakwambia Gachagua, wacha tukwambie, na sisi hatukutambui, na sisi hatukujui. Na hata ukienda Mlima Kenya, mwenye anatambuka kama kingpin ni Uhuru Muigai Kenyatta. Wewe ni mtu ambaye ulishatupwa nje bwana. Wewe nakufananisha na ile umbwa ilikufa ikatupwa kwa kichaka. Wewe hauna jina Gachagua, acha nikwambie. You are just like a dead dog. Hakuna kitu nakuja kuambia watu hapa Gachagua. Gachagua ni nani? Gachagua my shoes. Tunakuambia Gachagua, wewe ile kitu yenye iko, rudi Mathira, uende ukae Mathira, uache kusumbua serikali. Si kwa makanisa unaenda kugonganisha serikali. Si kila mahali Gachagua anazunguka, kila mahali Gachagua amefika kinyamba, unasikia tu harufu Kenya mzima. Tunasema hivi Gachagua, mimi ile kitu tunasikia kwanza, ukisikia mtu kama Gachagua hata huwezi mlinganisha na Maina Njenga, hata afadhali Maina Njenga. Maina Njenga tumemuona yeye ni kiongozi. Maina Njenga alipigwa marisasi 12 lakini hakukufa. Beta Maina Njenga. Sio mnakuja kuniambia kitu imekufa kama Gachagua. Gachagua anaweza kuwa kiongozi, anaweza kuwa kiongozi. Saa hii tulimjaribu tu kuwa deputy president. Yeye amekuwa wa mahali pamoja, wa mlima. Je, mkimpatia president? Mkimpatia president, wacha nikwambie Gachagua ako na roho nyeusi. Roho nyeusi kama vile Kimani Ichung'wah alisema. Na nakwambia Gachagua ako na roho saba kama za paka. Huyu ni mtu anaweza watafuna wa Kenya wamalize. Gachagua sio mtu mzuri. Huyu ni mtu alilaaniwa na Mama Ngina. Anatembea ndani ya laana mpaka za mke wa ndugu yake. Amenyang'anya mpaka watoto wa ndugu yake mali. Mnakuja kutuambia nini? Gachagua ni mtu ambaye hata huko Mathira, kama MP wa Mathira peke yake alimuimpeach, itakuwaje mtu kama huyo akuwe kiongozi? Kwa hivyo mimi nasema watu wa mlima, kama mnaweka akili zenu kwa Gachagua, Gachagua ni mtu anajaribu kucheza PR. Gachagua hawezi kuwa kiongozi na hawezi. Na kuja kusikia wengine wanasema Kalonzo. Kalonzo ni mtu ametusaliti 2007. Kalonzo akaenda akajiunga na Kibaki. Kalonzo ni ule mtu anaanza safari, anaanzia anaachia kwa njia kama Mudavadi. Kalonzo namfananisha na Mudavadi wenye walienda kujifungia kwa nyumba. Sa ile Raila anajiapisha Uhuru Park. Mnakuja kutuambia nini? Kalonzo, wacha tukwambie bwana, wewe enda uhubiri. Kalonzo hawezi kuwa president bwana. Ati mnasema Kalonzo atatoa Ruto. Atatumia yani, mniambie Kalonzo atatumia strategy gani? Kama Kalonzo juzi juzi tumemuona akidandia ile mkutano ya Kikuyu yenye hajaalikwa. Kalonzo, wacha tukwambie, mimi nakuambia kama Heart of the Lion, hautawahi kuwa president katika taifa la Kenya, na wewe hauwezi toa Ruto. Ruto ni kama Kilimanjaro, alitangulia akatoa Gachagua. Who is Kalonzo? Wacha tukwambie Kalonzo bwana, wacha kujaribu unapiga makampeni kwa media, jitokeze nje kwa mwananchi tukuheshimu. Kuja hapa Jacaranda uitishe watu wakuje, tuone kama watu kutoka Machakos wakuje hapa. Tunakataa bwana. Kalonzo, wacha tukwambie Kalonzo, ile kitu yenye iko, nyamaza, nyamaza. Wewe na kigroup na group yako, mtu kama Eugene Wamalwa, hata Western hana jina, mnakuja kutuambia nini? Ukiangalia mtu kama Natembeya, hata afadhali yeye. Bwana, mwache kutuambia bwana. Eugene na wewe nyamaza bwana. Kalonzo, rudi Ukambani, enda wajengee majela.
Ama ni wa Ruto.
Sasa uko wapi?
1 hour.
Na uko wapi sasa? Anataka.